إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كana rabbuka nasiya. Ndugu zangu Waislamu, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tunataka kuzungumza alaka ya viumbe viwili. Mmoja wao ni Sayyidul Malaika Jibril alayhi salam, na mwingine ni Sayyidul Anbiya wal Mursalin Muhammadur Rasulullah. Uhusiano wa viumbe hawa wawili, Jibril na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ulianza tangu Jabal Hira alipoteremka Jibril na iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Uhusiano ukawa unazidi, mapenzi yakawa yanazidi kati ya viumbe hawa wawili. Ikatokea wakati Jibril alayhi salam alichelewa kuteremka. Muhammadur Rasulullah akawa na shauq, lini atateremka Jibril? Lini atakuja Jibril? Katika tafsiri ya Ibn Kathir anatuambia, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Jibril, alipoteremka Jibril, mtume akamwambia, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazurana. Mtume anamwambia Jibril, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazurana, kitu gani hicho kinachokuzuia usiweze kutuzuru kwa wingi ewe Jibril? Kwa nini huyu ukija kutembelea ya Jibril? Allah jalla jalaluhu akaiteremsha aya 64 ya Surat Maryam tuliyotangulia kuisoma. Allah anasema, Jibril akamwambia, wama natanazzalu illa biamri rabbik, wala hatuteremki illa kwa amri ya Mola wako mlezi. Jibril anamwambia, mimi pia nataka, lakini si hivyo tunavyotaka sisi. Wama natanazzalu illa biamri rabbik, wala hatuteremki illa kwa amri ya Mola wako mlezi. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina dhalik, ni yake yeye iliyoko mbele yetu na iliyoko nyuma yetu na iliyomo katikati ya hayo yote yanayopitika kwenye ardhi, yote yanayoteremka akhira, bal yote yanayopitika katika maisha ya albarzakh ya alqubur, yako mikononi mwa Allah. Yeye ndio anayejua.
Wama kana rabbuka nasiya, na Mola wako mlezi si mwenye kusahau. Sija ukafikiria Mtume Muhammad kuwa kumesahauliwa, umesahauliwa. Wama kana rabbuka nasiya, na Mola wako mlezi si mwenye kusahau. Alhabib, idha raaita man yahzau biddin, unapomwona yoyote yule anaifanyia stihizai dini ya Allah, mwambie wama kana rabbuka nasiya, Mola wako si mwenye kusahau. Unapomwona mtu ana kibri, ana ujeuri, aweza kumwambia binadamu chochote bila ya kujali, mwambie wama kana rabbuka nasiya. Unapoona pengine wamejumuika waliojumuika kuua Waislamu, basi jua wama rabbuka, Allah hasahau. Uhusiano wa Jibril na Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Siku hiyo anakuja Jibril kwa Mtume Muhammad, na hii ndio itakuwa maudhui yetu, lakini ni maudhui ndefu ambayo hatutaweza kuimaliza aljumaa ya leo. Panapo majaliwa insha Allah, aljumaa alqadim tutajitahidi kwa tuimalize biidhnillah. Jaa Jibril ila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anakuja Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema ya Muhammad. Kabla sijaanza kuyaeleza maneno ambayo Jibril anamweleza Mtume Muhammad, na kuomba uniazime masikio yako. Jibril anamwambia Rasulullah, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini jua kuwa wewe ni mayit, wewe utakufa. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende unayempenda, mpende unayetaka kumpenda, fa innaka mufariquhu, jua kuwa wewe utafarikiana naye, ya imma yeye atatangulia ama wewe utatangulia. Wa'mal ma shi't fa innaka mujzi'un bihi, tenda unalotenda, lakini jua kuwa wewe utalipwa kwa kila unalolitenda. Man alqail, nani anayezungumza? Jibril alayhi salam. Waman almustami', nani anayesikiliza? Muhammadun Rasulullah. Wa'mal ma shi't, tenda unalotenda, lakini jua kuwa utalipwa. Wa'lam, jua anna sharafu almu'min qiyamuhu billayl, hishma ya mu'min ni yeye kuamka kufanya ibada usiku. Wa izzuhu istighna'u 'anil nas, utukufu wa mu'min ni awe asiwe ni mwenye kuwategemea watu. Fabismillahi nabda, tunaanza sasa na sehemu yetu ya mwanzo. Ish ma shi'ta fa innaka mayit. Katika Quran Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume innaka mayit, ya Allah, wa innahum mayitun.
Yakini wewe utakufa na wao pia watakufa. Kaab ibn Jubair rahimahullah anatuambia katika mashairi yake asema, kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmulu. Kullu ibn untha, kila mwanadamu, kila aliyezaliwa na mja anaitwa mwanamke, wa in talat salamatuhu, awe na usalama, awe mzima, hana diabetes, ugonjwa wa sukari, hana hypertension, high blood pressure, hana pumu, hana ugonjwa yoyote. Wa in talat salamatuhu, awe na usalama, yauman ala alati hadbaa mahmulu, ajue iko siku atabebwa kwenye jeneza. Mwenyezi Mungu anasema hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un. Na hii ni am, huyu mwanadamu anapojiwa na mauti basi husema niregesheni, lakini humwambia Allah, husema rabbi, hawaambii malaika, husema rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatan huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Anasema rabbi irji'un, ni kauli tu, ni neno analolisema, lakini kuna maisha ya barzakh mpaka atakapofufuliwa watu. Mmoja katika waja wema alikuwa akifunga kila yaum al-ithnaini wa yaum al-khamis, kila Jumatatu na kila Alhamis anafunga. Kila yaum al-khamis akishasali al-asr anakwenda ziyaratul maqabir, anakwenda kutembelea makaburi, anawaombea, anatoka. Lakini anapokuwa yuwatoka pale makaburini, huisoma hii aya, anaiambia nafsi yake, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Hata mmoja wao, mmoja wenu yanapomjia mauti husema rabbi irji'un, anaiambia nafsi yake usharegeshwa, wewe bado hujakuwa katika wale ambao tumekuja kuwatembelea. Fa'mal saliha, tenda mema. Almaut, ish ma shi'ta fa innaka mayit. Takhayal, Muhammadur Rasulullah anatokwa na jasho jembamba alhabib, halafu anasema inna lilmauti la sakarat. Ya Allah, mauti yana uchungu. Mmoja katika waja wema alikufa. Katika masahibu zake alipokuja kumwota, anamuuliza ulionaje sakaratul maut? Amwambia ni mfano wa kondoo kutolewa ngozi ilhali yuko hai. Mtume asema inna lilmauti la sakarat. Jibril anamwambia ish ma shi'ta fa innaka mayit, ishi unavyoishi ewe Muhammad, lakini jua kuwa wewe utakufa. Almaut daima, ndugu yangu, muombe Allah akuruzuku husn alkhatima. Wahbib man shi't, mpende unayempenda, fa innaka mufariquhu.
Ya Allah, penda unachokipenda, jua kuwa utafarikiana nacho. Ndiyo pale mtu anapokufa, ibara inayosema amefariki, ashafarikiana. Mpende mke, wapende watoto, penda mali, penda unachokipenda alhabib, lakini kuwa na yaqeen utakiacha. Mmoja katika masheikh anaitwa Sheikh Ratib Nabulsi, bado yuko hai, amefasiri Quran. Kwa wale ambao pengine wataka kumjua wataingia kwenye nabulsi.com. Asema yeye ni Msiria, aliwahi kujuana na mtu akaja akamwalika njoo nyumbani. Alipotoka ameonana na sahibi yake, amweleza uzuri wa ile nyumba, amwambia nimejuana na fulani leo amenitukua kwake, nimeona fakhri ya nyumba. Amwambia ile nyumba si yake. La afham. Amwambia ile nyumba si yake, ile nyumba ni ya babake. Babake alikuwa ni mtu tajiri kabisa, aliwaleta wajenzi kutoka Moroko na Turkia, wakamjengea mpaka naksi wakawa wanamtilia fakhri ya nyumba. Ilipokuwa tayari alifariki, hakuingia, hakuilala. Siku ya kuzikwa amechukuliwa kuzikwa, na karibu na makaburini kuna kama mlima, kuna pahali watu hutupataka. Alipokuwa karibu atakumzika, ikanyesha mvua, watu mbio wakawa wanakabiria makaburini, wanataka kumtia ule uchafu kule, ukawa unatiririza maji, yale maji yanaingia kwenye kabri ya mtu multimillionaire. Tufanyeje jamaa? Jamaa wasema mzikeni. Anzikwa ndani ya matope machafu kwenye alqabr. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende unayempenda. Si wapenda mali alhabib, utayaacha. Wapenda watoto utawaacha. Wapenda mke ataolewa, itachukuliwa picha yako alhabib, itaondolewa. Ataitwa mfanyikazi, hebu ndo iondoe picha ya mzee, itaondolewa, itawekwa picha ya huyu mume mpya huyu. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu. Lini alhabib ulikaa na mtoto wako? Lini alhabib ulikaa na watoto wako ukawaambia, mimi nina talab, mimi kama mzazi wenu na ombi, mimi nawaomba. Ombi gani hilo baba? Hujakaa wewe ukazungumza nao, wala hujalifikiria ombi hili, ukawaambia wanangu, mwaona nilivyowapenda mimi, ninaomba ombi moja tu kwenu, mwaniahidi? Naam, twakuahidi. Naomba kila mmoja wenu, mimi nikitangulia kwenye maisha ya barzakh, kwenye kaburi, nawaomba wanangu, nawaomba muniombee, museme rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Nawaomba, mshakubali? Mshakubali. Basi nawaomba muanze sasa, niko hai. Yasikitisha alhabib, yasikitisha. Inawezekana ikawa baba mzazi huyu na watoto wake kubwa lao ni kushajiisha mpira alhabib.
Kisa ambacho nataka kukieleza ni kisa hakikia waqiia, kimetokea. Huyu baba apenda sana kuangalia mpira sana, akamwambukiza na mwanawe. Kama tulivyo, kuna watu jana walilala baada muntasafu llail, kuna watu wamkizi wa leo hawakuswali rak'at alfajr, kuna watu leo wamekosa salatu alfajr. Ya Allah, mama ashatayarisha asha, asikia kimya, kunani? Akamwita mtoto wake, ndo kuna nini? Amwambia baba anti wadude. Sikia ile lugha, mtoto amwambia mama, baba anti wadude. Kwa nini isiwe lugha hii? Kwa sababu ndio lugha inayotumika kwenye nyumba. Twamuomba Allah tuongoze sisi na watoto wetu na wake zetu. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariquhu, mpende unayempenda, lakini jua kuwa utafarikiana naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam aeleza kuwa vitu vitatu vinamfuata huyu mayit. Hadith maruf, nyote mwaijua. Yatba'u almayiti thalatha, mali yake, ahli zake, itakuwa ni watoto, zamani ilikuwa ni watumwa, na amal, mali yanarudi, ahli wanarudi. Ya Allah, ya Allah. Sheikh, huyu kiumbe aliyekufa tunamteremsha kwenye kabr. Giza lilioje hilo, giza lilioje Sheikh. Halafu sote tunaondoka kana kwamba sauti inamjia inamwambia rajau watarakuka, wameondoka hao, wamekuacha. Wafiturabi dafanuka, na kwenye mchanga na udongo wameshakuzika hao. Walau baku maaka ma nafauka, na wangebakia na wewe pia hawangekufaa. Wala yabqa maaka illa ana wa ana alhayyu alladhi la yamut, na kuwa hakuna anayebakia na wewe isipokuwa Allah. Man Allah alhayy, mwenye uhai wa milele asiyekufa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله.
Alhamdulillahi hamdan hamda wa shukru lillahi shukran shukra wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. واعمل ما شئت فإنك مجزئ به. أخي الكريم, katika suratu Zalzala Mwenyezi Mungu yuwasema waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah. Dharra, kuna ambao wasema it's an atom. Dharra ni kitu kidogo sana. Unapotenda jema lolote, liwe dogo lolote, utakwenda liona, na unapotenda ovu lolote utakwenda liona. Bali inatokea saa nyingine mtu akawa analipwa hapa hapa duniani, huko tunakotoka, tunakofanya makazi. Yuko bwana ambaye ni Mpakistani, afanya kazi kwa mtu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, halipwi. Kisa haqiqiya, ni kisa cha ukweli kilichotokea. Kila akimwambia mwezi ujao kwenye shamba, yule bwana yakamshinda. Siku hiyo akamwendea huyo tajiri wake nyumbani, piga kengele. Yule tajiri akija, una nini? Amwambia mshahara bwana. Amwambia wewe watoka utokako huko waja mpaka katika nyumba yangu, ukija tena wauona huu mguu, akamwonyesha, nitakupiga nao teke. Yule bwana ambaye ni Mpakistani akamwambia, basi mimi ninakuja kukuomba ruhusa, nitaka kwenda umra. Akaambia tena nenda na uniapize huko unakokwenda. Ya Allah. Naam, yule ndugu yetu Mpakistani akaondoka kuelekea umra. Huyu bwana akarudi ndani, ambaye ndio tajiri, akatokewa na haja, akaenda Baitul Adab chooni. Akija akiingia akateleza, alikuwa shafunga choo, ataka kuinuka hawezi, yualia. Wakaja ahli zake, watu wa nyumbani, fungua, sema siwezi hata kuinuka. Mlango ukavunjwa, akachukuliwa hospitali inayoitwa Shimeisi, kama kusema General Hospital hapa. Kifika kule ana nini, wasema anaanguka chooni. Akaja orthopedic surgeon, ashafigwa x-ray yule bwana, asema haiwezekani huyu ameanguka chooni, haiwezekani. Huyu ni akhisai istishari jarah al-idam, orthopedic surgeon, anaiona x-ray, haiwezekani huyu kuanguka tu chini akapata multiple fractures, iddat kusur. Akamjia yule yualia yule bwana, bwana, nataka kukuuliza, umejitupa wewe kutoka gorofa ya ngapi? Amwambia vipi?
Watoto wake waambia, wewe mbona wazungumza hivi? Ambia la la la, mimi hii kazi nishaifanya miaka, haiwezekani mtu kuanguka mita moja au zaidi ya mita, avunjike paja mara kadhaa, avunjike na mguu mara kadhaa. Yule baba akamwambia, mimi najua kwa nini nimemdhulumu mfanyikazi wangu. Ya Allah, wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bihi, tenda unalotenda akhi alkarim, lakini jua kuna malipo. Kuna malipo kwa hikma yake Allah atakulipa hapa duniani. Kuna malipo ndugu yangu, hujui utalipwa lini. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وأرحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن والصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي ولذكر الله أكبر.